Wa kana sallallahu alayhi wasallam shadid alhayai wattawadui yakhsifu na'lahu wa yarqa'u thawbahu wa yasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariya. Wa kana sallallahu alayhi wasallam akmala nnasi khalqan wa khuluqan dha dhatin wa sifatin saniya. Sheikh Yusuf Muhammad Kidago aliyetukusanya hapa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katufundisha utu kwa lugha nzuri aliyosifiwa na Mola Jalla Subhana, tabia njema. Sisi vijana talabatul ilmi, sisi ijapokuwa wengine tukiitwa mashehe tunaamini tushakuwa maprofesa, hali ya kuwa bado ni talabatul ilmi, tunasoma. Lakini mimi kwa mawazo yangu tumepungukiwa na akhlaki, na aliyetukusanya ni akmalu nasi khalqan wa khuluqan. Nikuombe ama niombe hadhara hii walimu zangu, kwa sababu Sheikh Shaaban wa Kasimu wa Mbwera ana zijana za watu, basi mutufundishe, mutulee, mutuusie kuhusu tabia. Kusomeshwa tunasomeshwa sana, ili jamaa na hauli najua ili Mbwera arudhi linajua, tuna uhakika anasomesha. Nachoomba tukazie nati kwenye akhlaq. Sasa sijui unasemaje, unafanyaje? Kule kwetu tunasema pelege ukimtia kwenye maji usimfundishe kuogelea, we muache tu, utaona anavokatika kiubavu ubavu vipi, atajua mwenyewe. Fadhal rahimakallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ni kweli kwamba katika jamii na watu wa tabaka zote, jambo linalokosekana katika zama zetu ni tabia, tabia njema. Kuna tabia zinazobomolewa kutokana na maendeleo kuwa makubwa. Kwa ni fitna kubwa ambayo inatukabili umma wa Kiislamu na jamii nzima kwa ujumla, ni tabia. Mtume Muhammad katika kushajiisha na kuonyesha umuhimu wa tabia alitangaza agenda au wanasiasa wanaita kauli mbiu ya ujio wake. Kauli mbiu ya ujio wake ni tabia, kuonyesha tabia njema ndio Uislamu wenyewe. Bila kuwa na tabia njema huwezi kuwa Muislamu. Niguse nukta tatu. Nukta ya kwanza ndio hiyo kwamba agenda kubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au kauli mbiu ya Mtume aliyokuja nayo, kampeni kubwa aliyokuwa akipiga Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tabia. Ndio maana akatangaza wazi akisema, bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, kwamba mimi nimetumwa ili kutimiza tabia, kukamilisha tabia zilizokuwa njema.
Kwa hiyo ukijiona tu na tabia mbaya, jua uko mbali na Uislamu, huko karibu na Uislamu. Lakini la pili, maswahaba walikuwa wamekaa wakati fulani, sifa kikao kile kinasifika kama ndege aliokaa juu ya kichwa cha kila sahaba, namna ambavyo hawatikisiki mbele ya Mtume Muhammad. Likaja kundi la watu kutoka mbali, lakini walikuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam suali moja tu, walipojibiwa wakaondoka. Man ahabbu ibadillahi ta'ala, ni nani mtu ambaye ani kipenzi zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko waja wengine wote wa Mungu? Yani mpendwa zaidi wa Mwenyezi Mungu ni nani katika waja wake? Mtume aliwajibu jawabu fupi tu, ahsanuhum akhlaqa, mbora wao kwa tabia. Kwa hiyo kuonyesha kwamba nukta ya pili, ukidai unampenda Allah subhana na unapendwa na Mwenyezi Mungu, basi maana yake una tabia iliyokuwa nzuri. Kama huna tabia nzuri, wewe sio kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa katika vipenzi vyake. La tatu na la mwisho, wote sisi twampenda Mtume Muhammad, na katika jambo hata mimi binafsi ninalolitamani, na Mwenyezi Mungu amwafikishie kila mmoja akiwa pamoja na mimi, na Mungu aniwafikishie na mimi pia kuwa karibu na Mtume Muhammad siku ya Kiyama. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kamtambulisha ni nani mpenzi wake na ni nani mpenzi wa Mtume na ni nani atakuwa karibu naye siku ya Kiyama. Akasema Mtume, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyama ahasinukum akhlaqa, hakika mpenzi zaidi wa Mtume Muhammad, yani ambaye anapendeza zaidi kwangu, mwenye sifa mbili, anapendwa sana na Mtume na anampenda sana Mtume Muhammad, na atakayekuwa karibu sana na mimi kuliko watu wote siku ya Kiyama ni yule ambaye ni mbora wenu kwa tabia. Ndugu zangu Waislamu, vitambulisho vyetu sisi Waislamu, haswa watu tunaojinasibu sana na Mtume Muhammad, na imani hakuna takalokosa, lakini tujitumeni katika tabia. Vitambulisho vyetu vikubwa zaidi iwe ni tabia. Yaani mtu akikuona namna unavyotembea anajua yule ni mpenzi wa Mtume. Anavyokuona namna unavyozungumza na watu anajua yule kilichomfanya vile ni kwa sababu ni mpenzi wa Mtume. Unavyokula mtu anavyokuona ajua hata ulaji huu ni wapenzi wa Mtume Muhammad. Basi unaweza ukaamua kuanzia leo kwamba uwe katika kitambulisho chako kikubwa ndani ya mtaa wako, ndani ya kata yako, ndani ya wilaya yako, ndani ya mkoa wako, ndani ya hii dunia kwa ujumla. Watu wakikuona wanakuona na alama zote za upenzi wa Mtume Muhammad, na alama kubwa ni tabia. Ajabu, kuna mnashangaa mno mimi, yule ambaye Anatetea mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwatukana watu, wakati Mtume kakataa, kamfuta, akasema laisa almu'minu bittaani wala laani wala alfahish. Hakuwa muumini ni yule mwingi wa kutoboa toboa zile heshima za watu, kutia ila watu. Mtu anaweza akafanya jitihada kubwa kumtia ila Imamu Ahmad bin Hanbal, kumtia ila Imamu Shafi'i rahmatullah alayh. Maskini hamjui wala hajawahi kukutana naye wala hawajakaa katika majilisi moja hata siku moja. Sema yule hafai, hafai, unamjua? Wala aliyekuwa ni fahish, mchafu wa maneno, wala mtu asiyekuwa na haya. Ndugu zangu, tujipambeni na tabia iliyokuwa nzuri, ndio ukombozi. Dalili ya tabia, mtu mwenye tabia nzuri ni ipi? Ni yule anaweza kuishi na mkubwa na mdogo na mtu wa kati, na huyo ndio mwenye akili. Kipimo kikubwa cha akili ni vile ambavyo unaweza ukaishi na watu wa sampuli zote, na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msiba mkubwa ni haya maendeleo tumegusa kidogo. Namsikia kuna tajiri mkubwa hii dunia anaitwa Elon Musk. Mimi naona kama ataleta balaa kubwa, kwa sababu huyu katengeneza mwanamke ambaye ni robot. Alafu katika kumtengeneza mwanamke ambaye ni robot kaapa kwamba hatooa, huyu anatosha, na anamkidhia yale anayoyahitaji, nadhani pia kwa akili yake. Najua kila mmoja mtu atakukidhia kutokana na akili yako. Utengeneze robot afu ndo awe mke. Na anasema huyu ndo mke bora kwa sababu hani bughudhi, nikirudi saa 8 usiku sina neno, siulizwi kwamba ulikuwa wapi, nikiwa sijui nini, hana kupekua pekua message kwamba mbona message wapokelea chooni kuna nini, hana hiyo. Kwa jambo hilo likamfanya aseme mimi ni huyu huyu. Lakini ni uzalishaji wa tabia zilizokuwa mbaya. Teknolojia inatuzalishia tabia zilizokuwa mbaya. Mwenyezi Mungu atuepushe na hali za wakati huu za haya mambo ya kiteknolojia, ni hatari mno. Lakini kubwa, turudini kwenye vituo kama hivi. Na vituo kama hivi, ndugu zangu, tunao sisi wanafunzi tunaomba waalimu mnaosomesha yarudi kwa kasi kabisa masomo ya akhlaq, tasawuf irudi kwa kasi kabisa katika vituo vyetu. Watoke mashekhe ambao wana akhlaq kama ambavyo tunavyoona mashekhe zetu wa sasa. Lakini kuna hatari ya kizazi kitakachokuja cha mashekhe na akatamani kutengeneza mke wa roboti, maana tabia zinabadilika kila siku. Unajua kuonyesha ili suala lilozungumza Shekhe Mziwanda ni muhimu. Ya ilmu si tatizo, tatizo ni tabia. Yaani yule Ibilisi hakufukuzwa peponi kwa sababu hana ilmu ya kutosha, alifukuzwa kwa sababu ya tabia mbaya. Lakini kwa ilmu, mimi naweza kusema sisi sijui tutasoma vipi tumkute ilmu Ibilisi. Mungu ajalie tumpite kiilmu. Lakini yeye mtihani wake mkubwa ni tabia mbaya. Tuweni vitambulisho vyetu vya Uislamu wetu ni tabia popote takapokuwa. Mwenyezi Mungu atuwafikie, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.